Naam, msikilizaji wa KOG Radio popote ulipo na unapoendelea kutegea sikio KOG Radio, naamini kwamba umepata burudani ya kutosha kutoka kwenye kipindi chetu cha Gospel Plus. Na sasa tunakwenda kuingia katika kipindi kingine ambayo siku ya leo tumeweza kutembelewa na mtumishi wa Mungu Nabii namba 7. Leo amefika katika studio zetu. Kwa hiyo karibuni muendelee kusikiliza KOG Radio, lakini pia kipindi ambacho tunakwenda kufanya sasa ni kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 anakwenda kuzungumza na wasikilizaji wote kuhusiana na nyota. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina. Naamini sikukuu ya Christmas imeenda vizuri kabisa. Na karibu wasalimie watu wanaosikiliza KOG Radio hivi sasa.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wa KOG Radio na KOG TV pia.
Ndio.
Naitwa Jenerali wa Upako Nabii namba 7. Lakini pia Mungu amenipa neema ya kuanzisha media hizi za online kwa kusudi tu la kuwafikishia watu wa Mungu neno la Mungu linalohitajika kwa wakati huo. Na wakati huu tunapoelekea mwaka wa 2025, Mungu amenipa neema ya akaniambia nianze kwa habari ya kurudisha nyota za watu zilizoibiwa, lakini kupandisha nyota za watu zilizoshuka au zilizoshushwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kuibiwa kwa nyota ya mtu, lakini pia kuna kushushwa kwa nyota ya mtu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nitakuletea neno hili sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ili uweze kutufuatilia kwenye redio yetu, lakini pia uweze kufuatilia KOG TV kwenye platform mbalimbali, ili uweze kujengeka zaidi, lakini pia nyota yako irudi, alafu Mungu atabaki kutukuzwa katika maisha yetu.
Naam.
Ndiyo.
Asante sana msikilizaji, unaendelea kutegea sikio KOG Radio. Niombe tu uwe karibu na simu yako wakati mtumishi wa Mungu anakwenda kutuandalia neno ili tuweze kusikiliza neno la Mungu. Karibu sana mtumishi.
Basi nashukuru sana, na nianze kabisa angalau kwa habari ya nyota ya mtu ambaye imeibiwa, nyota ya mtu ambaye imeshuka, imeshushwa, alafu niweze kukufanyia maombi ya kurudisha nyota yako au ya kupandisha nyota yako pia. Na neno hili nalitembea nalo na ni muda mrefu Mungu amenipa hili neno la kurudisha nyota, na amesisitiza kwamba nibaki kwenye kurudisha nyota, kurudisha nyota au kupandisha nyota. Amenisisitiza sana sana mwaka huu. Kumbuka mwaka huu ya kwamba ni mwaka ambaye ni mzuri sana sana sana. Ni mwaka ambao watu watakuwa na akiba, ni mwaka ambao watu watakuwa na vitu vizuri. Sasa kwenye hili la nyota, Biblia inatuongoza waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 19 na hata 20 hata 21.
Ndio.
Tunaweza tukasoma mstari yote mitatu, lakini pointi yangu itabaki mstari wa 19 ambapo ndio ufunuo. Na mimi nitakuwa na jitahidi na nitajitahidi kufanya maombi na maelekezo na ushauri na unabii wa kurudisha nyota za watu au nyota ya mtu, lakini pia kupandisha nyota ya mtu ambaye imeshuka au imeshushwa.
Ndio.
Inasema 19 kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Nyota ya asubuhi. Sasa unaona kama hii kipengele nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni, kuzuka ni ile hali ya kupanda, kuzuka.
Ni neno linalotokana na mzuka.
Mm. Mm.
Kuzuka au mzuka. Sasa kuzuka ni kile kitendo cha mzuka, kuzuka.
Mm. Mm.
Yaani nyota ya asubuhi kuzuka.
Mm.
Ni neno kuzuka, maana yake neno linalotokana na mzuka.
Kupanda. Mm.
Mzuka maana yake kinachojitokeza ghafla.
Kinajitokeza. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanahitajika kwa mtu wa Mungu hapa yaonekane kama hili la nyota kupanda, kuzuka, kujitokeza tena kwa mlengwa.
Ndio. Mm. Mm.
Na kinachosababisha ni
Mm.
neno la kinabii. Ndio maana nasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani.
Mm. Mm.
Maana unabii hauletwi popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndio.
Kwa hiyo unaposikia kwa habari ya huu unabii sasa ambayo ndio unasababisha nyota ya mtu kuzuka au kupanda au kujitokeza, unabii huu si unabii tu au si maneno maneno tu ya kitoto ya mitaani.
Mm. Mm.
Ni neno la Mungu linalotoka moyoni, rohoni au kwenye maandiko.
Mm.
Kwa sababu neno la kinabii unaweza ukalipokea moyoni kuletwa na Roho Mtakatifu, lakini pia unaweza ukasoma Biblia na ukapata ufunuo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano huu ufunuo sasa Mungu amenipa wa 19 mstari, anasema nasi wa sasa hivi na sisi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, lililo imara zaidi, more than, yani ni zaidi, yani ubora wake ni zaidi ya chochote.
Mm. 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 Imara. Mm. Ni zaidi. Mm.
Anasema tuna neno, we have, yani ni sisi ni tunamiliki neno, tunamiliki kitu cha thamani sana.
Yes. Mm.
Tunamiliki, tumepewa tumiliki maneno ya Mungu ambaye yana thamani ya chochote. Tumepewa kumiliki neno la Mungu ambalo lina uthamani zaidi ya fedha.
Mm. Mm.
Tuna lile neno
La kinabii.
la kinabii, la unabii lililo imara zaidi,
Mm. Mm. Mm.
ambalo mkiliangalia.
Mm.
Unaona hiyo kipengele ambalo yani angalizo, anakuangalizia kwamba kama utazingatia hilo neno tulilonalo, tulilopewa, kama utazingatia maneno ya kinabii, ndio maana anasema ambalo mkiliangalia hilo neno, kuliangalia, mkiliamini, mkilizingatia,
Mm. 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 Mm.
mkimaanisha, yani ile hali ya kutochukulia mzaa yale maneno au lile neno la kinabii.
Mm. Mm.
Anasema matokeo yake, kama utazingatia, matokeo yake atakayokuletea itakuwa kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona faida ni kama taa.
Mm. Faida kubwa. Mm.
Neno linakuja linabadilika kama taa.
Ah.
Lakini atakayesababisha ni muhusika mwenyewe anayeletewa hilo neno, aliangalie, aliamini, alizingatie, aliishi, aliombe, yani alisimamia hilo neno bila kupepesuka au kupeperushwa na chochote.
Mhusika mwenyewe. Mm. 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 Ah.
Matokeo yatakayokuja kwake huyo atapata kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona hili neno kwamba linakuja kuwa kama nini? Taa.
Ta, ta.
Taa. Sasa taa ni kitu kinacholeta mwanga. Kwa hiyo utashangaa kama taa ni kitu kinacholeta mwanga, maanake giza litaondoka, magonjwa yataondoka, laana itaondoka.
Mm. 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 Mm.
Giza ni ile hali ya ujinga, hakutojua kitu, kukandamizwa, kukaliwa, kuumizwa na mashetani na mapepo na mila na desturi za mashetani.
Mm. Mm.
Laana zile za ukoo zitahama kwa sababu zitamulikwa na mwanga ambao matokeo yake, ambao switch yake neno la Mungu au neno la kinabii.
Mm. Mm.
Tunaposema neno la Mungu, neno la kinabii pia ambalo tunalo, Tunalo kwa sababu tuna manabii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta hapa Biblia inakupa wewe mtazamaji na msikilizaji kwamba utakapozingatia neno la Mungu, neno la kinabii ambao watu wengi ni vipofu hawezi kuona neno hili linaposema neno la kinabii.
Ndio.
Acha nitumie neno la Mungu, lakini limeandikwa neno la kinabii pale. Lakini na kwa mtu ambaye anaelewa Biblia anaweza kaelewa tu kwamba ni neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu huletwa na nabii. Kwa hiyo neno la unabii ndio neno la Mungu lenyewe ambalo mkiliangalia itakuwa kama taa, itakuwa kama taa. Na kumbuka neno hili mtazamaji na msikilizaji, kwamba neno hili la kinabii tulilonalo ni imara zaidi, ni zaidi ya chochote ambacho umewahi kukisikia ambacho kina uimara fulani, kama chuma, kama mawe, kama shaba, kama vitu vyenye uimara vyovyote ambavyo umewahi kuvisikia. Hili neno la unabii ni zaidi ya hiyo hela ambayo inakufanya uwe hivyo, ni zaidi ya hayo madawa, ni zaidi ya hizo dawa ambazo zinakufanya kuwa imara kwa afya. Kama tu vidonge vinaweza kuimarisha afya yako, hili neno Biblia inasema neno la kinabii ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo unaponisikiliza na kupa neno ambalo litasababisha maisha yako kuwa imara, yajengeke, kiroho chako kijengeke, kiroho chako kijengeke, ibada yako ijengeke, kazi zako zitaenda kujengeka, kwa sababu kitakachokufanya usimame, kitakachokufanya usitetereke ni neno la unabii ambalo tunalo. Na mimi kwa sababu ni nabii, ninalo hili neno, nataka nikupe. Na hapo napoachilia saa hii, pokea uimara, pokea uimara ambao unaletewa na ili neno lenyewe. Na mimi kama chombo ambaye natumika kuleta unabii, kuleta hayo maneno ambayo atakuja kuimarisha. Maana kama ulikuwa na ugoigoi wa imani, kama ulikuwa na ugoigoi wa kifedha, wa namna ambavyo unafanya shughuli zako, akili haijakaa sawa sawa, ili neno utakapolisikiliza sasa hivi na kulisoma, nabii namba 7 jenerali wa upako anapokuletea, na malizana na udhaifu wowote wa kiakili, wa kimtazamo, lakini pia wa kimwili kwa ujumla, udhaifu wowote wa kimagonjwa. Hili neno utakapolisikiliza utashangaa kwa uimara wake, utasababisha miguu yako kusimama. Yaani kama ulikuwa umekaa kitandani, utashangaa unapolisikiliza sasa hivi kupitia KOG Radio na KOG TV. Unapolisikiliza na kulitizama litakuletea hali ya kuamka. Naona msisimuko mkubwa ambao unakutokea kulingana na uimara wa neno la kinabii ambao tunalo na tumepewa kwa ajili ya kujiimarisha kwa hali zote. Na angalia, inasema utakuwa kama taa ukiliangalia, utakuwa kama mwanga ukiliangalia hili neno, utakuwa ukimulika na kujimulikia mwenyewe njia zako mbalimbali kwa kulizingatia, kwa kuliangalia hili neno la kinabii lililo imara. Ukiangalia hili neno lililo imara litakufanya ung'are, biashara ing'are, kazi ing'are, we mwenyewe kiafya ung'are, utakuwa ukitamaniwa kwa mema. Yaani mtu akisikia habari zako, akiona mambo yako, kwa sababu ya mng'aro huu ambao unaupokea, kwa sababu ya uimara ambao unaupokea, utashangaa na wewe unakuwa msaada kwa wengi kwenye familia, lakini nje ya familia, kwa sababu imeandikwa utakuwa kama taa mahali penye giza. Lakini shangaa, lakini jiulize, lakini tafakari.
Naam.
Jambo la kwanza, neno hili la unabii lililo imara, neno la unabii lililo imara. Shangaa, anasema ukiliangalia. Sasa angalia kitu ambacho Mungu anataka ukijue. Nini ambacho anataka ukiangalie? Nini ambacho Mungu anataka ukizingatie? Nini ambacho Mungu anataka ukijali? Ni neno la kinabii.
Ni neno la kinabii.
Sasa watu wengi wanakwepa sana, hakuna nabii, hakuna sijui nini, wanakwepa neno wakati Biblia inasema yenyewe hapa na wanazisoma kwamba ukiliangalia nini?
Neno la kinabii.
Neno la kinabii ambalo tunalo tayari. Sio tuna sijui nini, upande mbinguni, tayari tunalo kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Sisi tuna Biblia pia.
Kwa sababu njia mbili kuu ni Roho Mtakatifu akuletee ufunuo kutoka mbinguni direct, au usome Biblia.
Ndio.
Wakati unasoma unapata nini? Unabii au neno la kinabii au ufunuo kwa njia nyingine.
Unabii.
Sasa kwa hiyo tunalo tayari neno la kinabii, lakini neno hili tunatafuta wafuasi wa neno, wa maneno ya kinabii. Wafuasi wako wapi? Watakaoliamini neno wako wapi la kinabii? Watakaolizingatia na kuliangalia na kulitendea kazi neno la kinabii wako wapi? Maana hao wakiliangalia na kulizingatia, kitakachotokea ni raha, kwa sababu atakuwa kama taa inapong'aa gizani.
Gizani, gizani, gizani.
Taa gizani. Taa ukiwasha sehemu penye giza, giza linaondoka saa hiyo hiyo.
Giza linaondoka linakuwa
Yaani ukiwasha pap, kufumba na kufumbua, giza alipo.
giza alipo.
Ndivyo atakavyokuwa mtazamaji na msikilizaji atakapokuwa anazingatia maneno ya kinabii, maneno ya neno la Mungu.
Ya kinabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo mgonjwa ambaye amekata tamaa akizingatia na akalisikiliza akalielewa, anapona saa hiyo. Ndio giza linaondoka ambalo ule ugonjwa unatokomea saa hiyo, alafu yeye anapona.
Nitakomea.
Ndio mwanga huo sasa. Anaanza kuona furaha tena, neno la kinabii. Alafu angalia sasa anavyosema. Anasema hata mwafanya vyema, mtakuwa mnafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka. Kupambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka moyoni mwako. Mambo mawili hayo, kupambazuka, na ikisha pambazuka kitu ambacho kinafuata kuzuka moyoni, nyota kuzuka moyoni.
Kuzuka moyoni.
Sasa cha kushangaza mtazamaji na msikilizaji wa KOG Radio ni haya mambo ambayo anazungumza hapa.
Naam.
Anasema kupambazuka. Kwanza kupambazuka ni dalili ya asubuhi, ni dalili ya siku nyingine, ile hali ya kupambazuka. Kwa hiyo anasema ukizingatia hilo neno, nuru inaanza kuja, alafu ile nuru inapelekea nini? Mapambazuko.
Mapambazuko.
Yaani wale ambao wanaamkaga saa 11 anaona kama hakuna giza, alafu kuna kanuru, yani kuna hali ya mchanganyiko ambao unaweza ukaona kitu kwa mbali lakini sio mbali sana. Yani kupambazuka mpaka jogoo, majogoo, ile majogoo wanawika ile. Kupambazuka ndio hiyo. Sasa kuna kupambazuka rohoni, kimaisha.
Rohoni, kimaisha ndio.
Ya kupambazuka. Ya, kwa mfano kuna mtu labda anafanya biashara yake, ameanza ya 100,000, lakini anaanza kuona faida mpaka 30,000 mpaka 200,000. Anaanza kupambazuka huyo. Yaani anaanza kuona mabadiliko ya kazi yake kuelekea kwenye mwanga, kuelekea kwenye ndoto, kuelekea kwenye maono yake, kwamba mbona inabadilika, mbona inaongezeka.
Ya kazi yake ndio.
Kupambazuka. Okay, kupambazuka, ngoja nitoe tafsiri ambayo nitatoa sana mwaka huu unaokuja. Ni kama kubalehe. Kubalehe kwa kijana msichana au kijana mvulana. Kubalehe ni hali fulani ambaye msichana akianza kutaka kubalehe utamjua kwa sababu kuna tabia inabadilika. Tabia yake inabadilika.
Inabadilika kianza kubadilika.
Yaani utamjua tu, hata kama wazazi wanajua huyu mtoto ameanza kubadilika.
Ndio.
Na yani ile hali ya kubalehe inamfanya abadilike. Hata unasikia kama ni kijana wa kiume anaanza kuongea kwa sauti kubwa. Naam.
Sauti inaanza kutoka.
Fulani. Naam. Hey, katoto chako kadogo tu juzi. Kuna hali fulani ya aibu ameanza kupata, kuna hali fulani ya uzito ameanza kupata. Hata kama ni mzazi, lakini sio kila kitu anaweza kuropoka kwako. Hata kama ni msichana wako haropoki tena kitu kwako. Hata kama yanamtokea anayomtokea, lakini anajificha. Kubalehe. Mapambazuko ya huyo mtoto kwamba anaelekea kwenye utu uzima, ndio inaitwa kupambazuka.
Uzima.
Sasa kuna kupambazuka kibiashara, kuna kupambazuko, yani mabadiliko yanayojitokeza kwenye kile unachokifanya kuonyesha kwamba haisimami sehemu moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin, amin.
Wanaotoka nyota zao zirudi, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Wanaotaka nyota zao zirudishwe zipande, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hapa anaposema kupambazuka, ile hali ya kuona mabadiliko. Mbona ilikuwa giza, ilikuwa usiku, sasa kuna namna fulani tunaelekea kwenye asubuhi. Unaona hata ile hali ya asubuhi inaanza, ndege wana chiri chiri, mara jogoo, mara unaanza kusikia vitu kama hivyo.
Sasa unajua kabisa kwamba hata nikitoka nje sio mbaya sana sana, kwa sababu tayari hata unaweza kumuona mtu mmoja anatembea kule. Kuna mapambazuko, jogoo anawika, ng'ombe anaanza kulia, yaani unaanza kusikia watu wanafungua majumba, unaanza kusikia ile hali ya mapambazuko hiyo ya kuonyesha siku nyingine imekaribia. Kama dakika 30 au lisaa tutaona mwanga wa jua. Sasa ile anaposema na nyota ya asubuhi kuzuka, ni sawasawa anafananisha kama jua linapoanza kuchomoka, kujichomoza pale baada ya mapambazuko. Sasa ile huwa ni baraka, yani umeona siku kabisa na jua lile pale. Kwa hiyo kiroho pia ipo hiyo kwamba unaona hali ya mapambazuko kwenye maisha yako, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye huduma, unaona mabadiliko fulani yanayofurahisha. Sasa ujue kabisa ya kwamba kinachotokea ni mwanga mkali wa jua ya asubuhi ambaye ndio nyota ya kuja kuangaza jumla jumla. Kwa hiyo mapambazuko na mwanga ule wa jua au wa ile nyota ya asubuhi ni tofauti. Mapambazuko unaona kama uoni, unaona kama kuna pande zote mbili, yani 50-50, kuna kagiza, kuna kamwanga kimejichanganya. Lakini nyota ukikaa kwenye mapambazuko kinakuja kutokea nini? Nyota ya asubuhi kupanda au kuzuka moyoni. Tunaweza kusema mpaka jua lipande lijichomoze. Sasa jua linapochomoza maana yake unakuaje? Dunia inakuwa imejawa na nini? Na mwanga.
Mwanga.
Kila kitu kinaonekana wazi. Kwa hiyo kuna hali ya maisha, hali ya kihuduma, hali ya kiroho, hali ya business ya mtu ambayo inapoanza kujionyesha rangi rangi zote, mara umepata, mara kuna haujapata, lakini angalau kidogo nafuu, ujue unaelekea kwenye kupata jumla jumla katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio hapa anasema ukivumilia kutulia kwenye mapambazuko mpaka nyota ya asubuhi ipande, izuke, ijitokeze moyoni. Moyoni mwako. Sasa angalia, anasema moyoni, haisemi mpaka jua lichomoze au lizuke mashariki. Hapana, anataka kuzungumzia kwamba kama unavyoliona jua linavyojichomoza asubuhi, ndivyo ilivyo kiroho. Kuna maisha ya kiroho ambayo yanafanana na hayo ya asili ambayo yanaongozwa na nyota kubwa ambaye ni mwezi na jua na nyota zingine mbalimbali. Anafananisha na maisha yaliyoko sirini ya kiroho pia ambaye anaongozwa namna hiyo, kama ilivyo tu mzunguko wa jua na mwezi na nyota na asubuhi na usiku, ndivyo yalivyo kiroho. Kuna mambo ambayo yanaendelea kiroho na mzunguko wa kila siku wa namna mtu anavyotakiwa kufanikiwa, anavyotakiwa nyota yake ilete manufaa na tija kwenye maisha yake, kwenye shughuli mbalimbali ambazo anazifanya. Kwa hiyo unaona hapa na anapozungumza kwamba nyota kuzuka moyoni, sio kuzuka mashariki kama jua. Hii ya kiroho au nyota hii ya kiroho au jua hili la kiroho linalosubiriwa kwa ajili ya kuja kuangaza dunia ya mtu, maisha ya mtu, mtazamo wa mtu, dunia hiyo nyota inapandia moyoni, inakuwa iko kwenye mzunguko wa moyo wa fikra. Rabashakandaradose pradiga, mtazamo wa kifikra. Kwa hiyo kuna kupanda kifikra, alafu unaenda unaanguka moja kwa moja, lakini pia kuna kupanda kifikra mpaka unanyanyuka moja kwa moja, na utaonekana na kile unachokifanya kitaonekana, kitasikika hivyo, kwa sababu ya mzunguko wa nyota inavyozunguka kimawazo, kifikra, kiroho, kimoyo kwa mtu aliye naye. Kwa hiyo Mungu au nabii huyu akalifananisha na vile jua linavyochomoza na likaenda likazunguka likawamulikia watu mchana wote, alafu baadaye likaenda tena na watu wakajipumzisha saa hiyo, alafu baadaye tena inaanza mapambazuko ya kuonyesha kwamba narudi tena kuja kuangaza na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo nyota yako ambaye ilishuka au ilishushwa au ililazwa au ilifukiwa au iliibiwa au inatumiwa, Naamrisha irudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ipande sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na usikie moyoni nyota yako ikipanda. Mtazamaji wa KOG TV na mtazamaji wa KOG Radio, Mungu akubariki sana. Somo hili Mungu amenipa nilianzishe na nitatembea nayo mwaka mzima kwa ajili ya kuhakikisha nyota za watu zinarudi. Na ndio maana kwenye mkesha tutakuwa na mkesha wa kupokea nyota ya bahati 2025. Kwa hiyo hii nyota nitaendelea kufundisha na watu kupokea nyota popote ulipo. Ukija kwa generali wa upako nabii namba 7 ambaye ni nabii, atakurudishia nyota yako, na hata kama haikuibiwa, ililazwa tu au ilishuka tu ukakata tamaa, nyota yako ikalala, nitakuja nitaiamsha na utashangaa itapanda, itazuka, maanake itajitokeza. Ni kama, yani unaposikia nyota kuzuka, ni neno kuzuka hilo ni neno linalotokana na mzuka. Kinachoweza kuzuka ni mzuka. Kwa hiyo unaweza ukajitokeza pap, mtu anakuambia umekuwa mzuka nini? Kwa sababu hawajui umetokea kusini, mashariki, yani ghafla tu rop, huyo hapo. Ndio anasemaga umezuka kama mzuka, kwa sababu hawajaona utaratibu wa wewe umetokea wapi.
Umetokea kama mzuka. Ndio.
Sasa maana yake hata kama umelazwa miaka mingi, umepigika, umeharibiwa, kwa maombi na kwa maneno ya kinabii ambayo naenda kuyatamka na haya ambayo unayasikiliza, nalipua vipaji vyako vilipuke, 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 vilipuke ndani ya roho yako kwa jina la Yesu. Nyota yako iliyozibwa mahali fulani ikafukiwa, mahali fulani ikaibiwa, mahali fulani ikafichwa, mahali fulani, na mimi napita hapo mahali sahihi kwa neno la Bwana lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, wafanya vyema hata mapambazuko na nyota ya asubuhi kuzuka moyoni mwa huyu dada, nyota ya asubuhi uzuke kwa huyu kaka, uzuke kwa huyu ndugu, nyota ya biashara izuke, izuke haraka, nyota ya kuolewa, nyota ya kuoa, nyota ya hela, nyota, nyota izuke, ijitokeze maana yake, ijitokeze maana yake, oh, ijitokeze maana yake, nyota, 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 nyota kwa atakayesikiliza, nyota izuke, nyota izuke, ijitokeze, oh, ishangaze watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya wasikilizaji na watazamaji, maana wataenda kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tufuatilie kila mara maeneo tofauti tofauti kama vile KOG TV, YouTube tuna channel KOG TV, Facebook pale, lakini pia Instagram Nabii namba 7, TikTok Nabii namba 7. Karibu sana na KOG Radio, una Google tu alafu unapata kusikiliza mahubiri, shuhuda, unabii, nyimbo, kila kitu, burudani. Nirudishe kwa mtangazaji ili aweze kumaliza. Amen.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa KOG Radio pamoja na KOG TV popote unaposikiliza, labda tu nikuulize mtumishi wa Mungu, kuna baadhi ya watu huwa wanakuwa na maswali mengi ambayo wanajiuliza. Unakuta mtu anaanzisha biashara ya kwanza inafeli, ya pili inafeli, anasema mbona mimi sina nyota ya biashara? Hebu waambie wasikilizaji, hii imekaaje hii?
Hiyo inawezekana kabisa ukaanzisha kitu bila nyota na huwezi kupata matokeo mazuri.
Ndio.
Huwezi kupata matokeo mazuri.
Mazuri.
Ndio maana hata kuna kiroho, hizi kanuni za kimwili za kuendesha maisha zina chimbuko lake ziko kiroho. Ndio maana Yesu aliwahi kuambia mitume wake alipokuwa anapaa, akamwambia msitoke Jerusalem, msitoke hapa Jerusalem, kaeni mpaka nitawaletea nani? Msaidizi atakayewasaidia kwenye hii kazi. Alafu katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Jerusalem, Uyahudi, Samaria na misho ya dunia. Kwa hiyo anawaambia wale watu watulie mpaka wapate power, nyota. Kwa sababu ndani ya ile, unajua ile nyota imebebwa na meza inayoitwa imani. Sasa ile imani ya, kwa sababu ya ule upaka wanaopokea, wanakuwa na taa inayong'aa masaa yote.
Ndio.
Na ujue mwanadamu ana nyota. Anapozaliwa unakuwa na nini?
Na nyota.
Nyota.
Ndio.
Nyota kabisa, unakuwa na nyota. Kama nyota ya kawaida ya kuishi iko moja, lakini kuna kuongezeka kwa Nyota mpaka nyota saba.
Kwa nyota, ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana nyota tu ile ya kwake kawaida ya kuishi mpaka azikwe siku anarudi.
Ndio. Mm.
Lakini kuna mwingine anakuwa na nyota fulani, nyota fulani, nyota fulani, nyota fulani.
Mm. Mm. Mm.
Hai, mambo yanabadilika. Ndio maana Yesu alikuwa na nyota saba kwenye mkono wake wa kuume.
Ndio. Mm.
Kumbuka Yesu ndiyo baba yetu, Yesu ndiyo kaka yetu, Yesu ndiyo limbuko letu la kila kitu, Yesu ndiyo kila kitu chetu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo vile alivyo, ukishampokea unakuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mwanadamu naye anakuwa na nyota saba kwenye mkono.
Mm. Mm.
Sasa kama zimeshaibiwa na hujazipokea vizuri, hujampokea Bwana Yesu vizuri, na waganga ndio wao wanakuchezea, wameshachukua nyota zako wakati unazaliwa, wakati unapitia mambo fulani fulani kwenye maisha, unabaki hauna hata nyota, mpaka ile ya kawaida ya kuishi imeshaporomoka pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta unaanza biashara inakufa kwa sababu hauna nini? Nyota.
Hauna nyota.
Uhai wa biashara wa mtu ni nyota ya mtu.
Mm.
Uhai wa kazi ya mtu ni nyota ya mtu husika anayefanya kazi ile. Kwa hiyo niwaambia kwamba mtu atakayekuja kwa jenerali wa upako KOG Church Likamba atapata nyota, atapokea nyota, atarudishiwa nyota, lakini pia itapandishwa nyota yake iliyoshuka.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo atapata na ndivyo anaweza kwenda kuanza.
Ndio.
Ndio maana Yesu aliwaambia msiondoke mpaka niwape nini? Nyota.
Nyota, nyota, ndio.
Ili mkienda unakuwa shahidi mzuri Jerusalem, unakuwa shahidi mzuri Uyahudi, unakuwa shahidi mzuri Samaria na miisho ya dunia.
Mm.
Ukienda popote unasikilizwa, watu wanakufuata kufanya ile kazi.
Mm. Mm.
Sasa kama huna nyota, nyota ndio inayeleta.
Mm.
Come on.
Mm. Basi mimi ni kushukuru nabii na jenerali wa upako nabii namba 7 kwa mafundisho, lakini pia kwa maombezi ambayo umefanyia wasikilizaji, lakini pia watazamaji wa KOG TV pamoja na KOG Radio. Nikutakie wakati mwema, lakini pia nikutakie heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Lakini pia kumbuka siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 tutakwenda kuhitimisha mwaka wa 2024 kwa kishindo, wakati tunaingia 2025 kama nabii alivyosema kwamba ni mwaka wa kusafisha nyota yako, ya kupokea nyota yako ya bahati. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafika pale Ngaramtoni, pale Likamba, kwa ajili KOG Church pale kwa ajili ya kupokea bahati ya nyota yako iliyoibiwa kwa namna moja au nyingine. Huenda nyota yako imechukuliwa na washirikina na waganga wa kila aina, lakini nabii namba 7 anakuambia ufike pale KOG Church kwenye mkesha mkubwa, na itakuwa ni mkesha wa kihistoria ambao tutakwenda kupokea mwaka 2025. Kumbuka kwamba katika mkesha huo kutakuwepo waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili, lakini pia praise and worship team ya pale KOG Church watakuwepo, watakuwa wanatupa burudani. Kwa hiyo tutakuwa tunapata burudani, lakini pia tutapata mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia tutapata maombi na maombezi kupitia chini ya mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 ama jenerali wa upako. Nikuwatakie kila la heri, lakini pia nikutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema. Jina langu ni Kimson, salia na Mwenyezi Mungu, na hakika nyota yako itapatikana na itarejea 2025.